Mtume na habari. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabii al-karim. Sote tunatambua ya kwamba ulimwengu ulipofika hapa umeshasafiri masafa marefu sana, umeshakimbia umbali mrefu kwa kiasi ambacho kama utaamua kuupoteza muda wako kuhisabu idadi ya miaka iliyokwishaishi, huwezi kukaribia kufika mwisho. Ulimwengu katika safari zake umetufikisha sasa kwenye dunia ambayo ni dunia iliyojawa watu wa vizazi vya aina mbalimbali. Watu wametoka kwenye utaratibu, wengi wao utaratibu ambao aliuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuuishi. Bwana Mtume alikuwa na taratibu zake za kufikiza maneno kwa Waislamu, kwa sababu unapozungumza na watu basi inakufalia wewe kuzungumza kwa mtindo mzuri ambao utafanya upokeaji wa nyoyo za wale wanaokusikiliza iwe rahisi kukufahamu. Ilipofika dunia sasa ni kwamba hakuna taratibu, watu wameshapotoka. Uwasilishaji wa taarifa unavyokuja katika nyakati kama hizi hauko tena kwenye zile hali alizoziacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitandao imekuwa mingi, watu wanafanya watakavyo, watu wanasema watakavyo, hakuna tena kuheshimiana, hapachungwi heshima ya shekhe, hapachungwi heshima ya watu wazima. Alimradi uwasilishaji wa taarifa wa vizazi vya sasa umekuwa si uwasilishaji mzuri ambao unapelekea sasa kutengeneza migawanyiko na kutengeneza chuki kubwa baina ya Waislamu, jambo ambalo haikuwa lengo la dini yetu. Dini yetu imekuja kutupa heshima. Dini yetu inatambua heshima ya kila mtu. Dini yetu inatambua nafasi ya kila binadamu. Sasa binadamu anapokuwa yuko katika mambo ambayo pengine hayako sawasawa, uwasilishaji wa habari unavyotakikana uwe ni kwa mtindo mzuri unaofurahisha, kwa sababu laalla ikawa unakusudia kheri katika uwasilishaji wako, lakini kwa namna unavyowasilisha mada zako ikawa sasa kitakachozaliwa hapo ni shari kubwa na ambalo sio lengo la dini yetu ya Kiislamu. Lakini msingi mkubwa wa kuchunga mipaka yako kama mwanadamu, kama Muislamu, ili ujue taratibu za haki zinavyotakikana kwenye maisha yako ya kila siku katika kupokea taarifa na kuzipeleka sehemu nyingine, basi unapaswa kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na taratibu zake katika uwasilishaji wa taarifa, alikuwa na utaratibu wake katika upokeaji wa taarifa, na ndiyo maana watu walimpenda kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu alimuongoza kuwa katika utaratibu ambao haukeri. Sasa hivi viongozi wetu wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha wanapigania umoja wa Waislamu. Wamesimama katika kuhakikisha wanapigania masikilizano, mafahamiano, lakini tutachangia kwa asilimia kubwa sana kufanikiwa kwa juhudi zao hawa na sisi kujifunza utaratibu mzuri wa kuambiana, ndio ile kupokea taarifa na kuziwasilisha kwa wenzetu. Ukimpa taarifa mwenzako ya kumrekebisha katika namna isiyofaa, maana yake unajipa asilimia ndogo ya kusikilizwa na huyo mtu, na matokeo yake badala ya ile kheri uliyoikusudia Utakuwa umezalisha shari kubwa, na itakuwa hakuna kuheshimiana, itakuwa kuna kudharauliana na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nitakusomeeni wasia mdogo sana ambao Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alimwambia Sa'd ibn Abi Waqqas wakati alipokuwa akiliandaa jeshi kuelekea kwenye nchi fulani kwa ajili ya kwenda kuipigania bendera ya dini ya Kiislamu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alimwambia Sa'd ibn Abi Waqqas, alimwambia ya Sa'du, ewe Sa'd, la yaghurrannaka min Allahi an qila khalu rasulillah, kusije kukakupumbaza kule watu kusema au kukuita wewe ni khalu rasulillahi, mjomba wake Mtume. Saad ibn Abi Waqqas, sahaba mtukufu huyu, alikuwa na unasaba kidogo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati akimkabidhi jukumu la kuishika bendera ya dini, alimpa wasia mfupi, na lengo lake ni kumpa tahadhari aweze kusimama kulitekeleza jukumu alilopewa kwa kutoangalia yeye ni nani katika unasaba wake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, la yaghurrannaka min Allahi an qila khalu rasulillah wala sahibu rasulillah, kusije kukakupumbaza kuitwa khalu wa Mtume wala kuitwa sahibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Anamzindua ajitambue kwanza, asije akachukuliwa na nasabu, asije akachukuliwa na usuhba alionao yeye na Mtume ikafanya akaleta taksiri katika utekelezaji wa majukumu ya msingi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza hilo, kujitambua yeye ni nani katika dini ya Mungu na anavyopaswa kulibeba jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuangalia ana hali gani pembeni yake zinamzunguka. Akamwambia, inna Allaha la yamhu sayyi'a bisayyi'i, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana kawaida ya kufuta ovu kwa ovu. Fa inna Allaha yamhu sayyi'ata bilhasana, Mwenyezi Mungu utaratibu wake ni kufuta jambo ovu kwa zuri atakalolifanya mtu baada yake. Maana yake nini? Simama katika kutekeleza wajibu wako, isimamie nafasi yako kwa mtindo mzuri ambao utakufanya jukumu ulilopewa kulitekeleza kwa namna inavyostahili, kwa sababu ukiteleza ukafanya kosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taratibu zake yeye hafuti ovu kwa ovu, anafuta ovu kwa jema utakalolifanya baada ya ovu lililotangulia. Kwa hiyo simama ujue dhamana aliyokupa Mungu katika kuliongoza hili kundi la watu ambalo unakwenda nalo masafa marefu kutokea katika ardhi ya Madina. Uwaongoze, uwafikishie taarifa, useme nao kwa lugha njema ambazo zitawafanya mioyo yao isipokee maneno yako kwa karaha, kwa sababu ukitenda makosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu na huwa hafuti ovu kwa ovu. Ukishafanya ukateleza, basi kinachofuata wewe ufanye jambo zuri ili lile baya lililotangulia lifutike. Akamwambia, utambue tena, inna Allaha laisa bainahu wa baina ahadin nasabun illa taa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina yake na binadamu hakuna undugu wa nasabu. Hakuna mtu leo anaweza akatoka mbele ya hadhara akasema mimi ni mjomba wake Mungu au mimi nina nasabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Sayyidina Umar anamwambia Saad ibn Abi Waqqas, na unasaba wako ulionao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utambue inna Allaha laisa bainahu wa baina ahadin nasabun illa taa, baina ya Mungu na baina ya kiumbe yoyote hakuna nasabu isipokuwa utiifu tu.
Ukishakuwa mtiifu ukayapokea maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukapokea maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha mtume huyu mtukufu, ukaweza kusimamia jukumu lako ulilonalo, ukawaongoza watu wako ulionao, ukasema nao vizuri, ukawawasilishia taarifa kwa mtindo mzuri unaofurahisha, basi unakuwa umetenda jambo zuri, jambo jema ambalo litakusaidia kutengeneza utiifu baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utii ndiyo kitu pekee kinachotengeneza mahusiano mazuri baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ukitaka mapenzi, ukitaka heshima, ukitaka utukufu, ukitaka sharaf, ukitaka kutajika kwa kheri, basi jikite sana katika kutekeleza yote yanayokulazimu. Uwe mtiifu wa 100% kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibaki zile kasoro za kibinadamu ambazo zinamkumba binadamu yoyote. Ukiishi kwenye utaratibu huo, maana yake ni nini? Maana yake utatengeneza mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akishakupenda atatangaza kwenye malaul a'la, atawaambia ninampenda fulani, halafu mapenzi yale yatateremshwa kwenye dunia. Anga la ulimwengu, watu wanaoishi chini huku watajazwa mapenzi yako, na utakuwa na hali nzuri sana kwa sababu ya utii ulionao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako. Akamwambia tena, baada ya kumwambia kuwa utiifu ndiyo kitu pekee kitakachotengeneza mahusiano mazuri baina yako na Mungu, akamwambia tena, fannasu sharifuhum wa wadhi'uhum fi dhati llahi sawaun, watu wale unaowaona watukufu wana sharafu kubwa, matajiri, wale watu wakubwa wanaosifikana na wale wanaoonekana madhalili, fi dhati llahi sawaun, wote katika macho ya Mungu wako kwenye nafasi iliyo sawa. Dhahir, wote ambao wako katika dunia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watukufu na wale madhalili kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako kwenye daraja lililo sawa, lakini yatafadhaluna bitaqwallahi, watatofautiana kwa sababu ya takwa. Ukitaka kutengeneza utofauti baina yako wewe na mtu mwingine, utofauti kautafute kwa kutafuta takwa. Mche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuweka kwenye nafasi ambayo wewe hukuitarajia, na wengine wanaokutazama pengine wakakudharau, lakini katika macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ukawa jambo kubwa kuliko hao wengine wanaoonekana ni watukufu. Yatafadhaluna bittaqwa wa yudrikuna ma inda Allahi bitaa, na watapata yale yote yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa watiifu. Ukishakuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata ahadi zake. Mwenyezi Mungu ameahidi mambo mengi, amekataza mambo mengi, akaweka mambo mengi ambayo ni faida kwa watu kama watamsikiliza. Basi hayo ambayo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unayataka basi tengeneza taa. Ukishakuwa na taa baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa ambayo amekuahidi bila hisabu. Dhahir, Sayyidina Umar ibn al-Khattabi akamalizia maneno yake haya ya wasia akimwambia fandhuril amra alladhi ra'aita an-nabii, welitizame jambo ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faltazimhu, lazimiana na jambo hilo, fa innahu al-amru, kwa sababu hilo ndilo jambo la kushika. Akimtaka kwa maneno yote haya, uwe mtiifu, uwe mcha Mungu, uwe hivi, uwe vile, maneno yote haya ilikuwa ni wasia mtukufu akimuasa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ya kwamba unapokuwa umeaminika mahali, basi hiyo sehemu yako itendee haki, wajibika kwa mtindo mzuri, usije ukawa na taksiri. Ukiwa ni mwandishi, wajibika kwenye kitengo chako.
Ukiwa ni mtu yoyote uko kwenye nafasi yoyote umeaminiwa, basi wajibika kwenye hiyo nafasi. Dhahiri, tizama jambo ulilomkuta nalo Mtume, faltazimhu fa innahu al-amru, hilo ndilo jambo la kushika. Tumfanye Mtume kuwa ndiyo kiigizo chetu, tumfanye Mtume kuwa ndiyo role model wetu katika maisha. Sasa Mtume aliwahi kusema maneno akiwafundisha masahaba zake namna ya kuishi maisha ya utiifu. Aliwaambia Jafar ibn Abi Talib wakati anamwambia Najashi kule, alimwambia maneno haya. Mtume alituelekeza sisi akatuambia hivi, akatwambia waqad amarana bisidqil hadithi, alitufundisha sisi sidqul hadithi. Sidqul hadithi ni ukweli kwenye maneno, kwenye mazungumzo. Unapotaka kuwasilisha taarifa, kupeleka habari mahali popote pale, basi jua kuwa unayo dhamana ya kusema kweli. Maneno yako yawe ni maneno ya kweli, maneno yanayozungumzwa kwa mtindo mzuri ambao utakuwa haukirihi kwenye nyoyo za watu wengi. Akasema wa adail amana, na kutekeleza amana. Kwa hiyo, kwa kuwa somo la leo ni kuwafundisha watu kuhusu Mtume na habari, maana yake tunalo jukumu la msingi, jukumu la dhati la kuhakikisha uwasilishaji wa taarifa zetu unakwenda sambamba na uwasilishaji aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mtekelezaji wa amana, alikuwa akisikia habari mahali popote akiipokea kwanza, akiisikiliza, ikifanyiwa tafiti, ikionekana ni ya kweli ikifanyiwa kazi, ikionekana habari hii haina ukweli wowote ikitupwa na ikipuuzwa kabisa. Lakini hata yeye katika uwasilishaji wake taarifa kwa watu, basi alikuwa akiwasilisha kwa namna njema kabisa. Mtume hakuwa mkali, Mtume alikuwa akizungumza na watu kwa namna inayofurahisha kweli kweli. Kwa hiyo ili kutengeneza kusikilizana, basi ni lazima sote tuige mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu, kwa sababu yeye ndiye kiigizo chetu katika dunia. Ili tuweze kufanikiwa, basi ni lazima tupite katika mwendo wake. Ukipita tofauti na alivyofanya Mtume, maana yake unakuwa unafanya vibaya na utakuwa umetoka katika utaratibu mzuri utakaodhamini mapenzi baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, pamekuwa na mitandao mingi sasa hivi, watu wanajisemea watakavyo. Mitandao badala ya kutumika kwa ajili ya kupeana elimu, badala ya kutumika kufundishana mambo mazuri, badala ya kutumika kwa kuelekezana mambo yatakayosaidia kujenga dini yetu, kukuza watoto wetu katika taratibu alizozielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo imekuwa mitandao ni mahali pa kusemana, imekuwa mitandao ni mahali pa kutukanana, mitandao imekuwa ni sehemu sasa ambayo watu huitumia kuwavunjia heshima watu wazima, kuvunja heshima za wana wa chuoni. Hapazungumzwi tena dini sasa hivi. Yaani kila mtu ukimkuta kwenye mtandao amefungua channel yake, mfano anataka kupeleka taarifa ili kumiliki akili za watu na nyoyo za watu, achague shekhe wa kumwambia maneno mabaya ili apate kujulikana, azungumzwe. Sasa haya siyo mambo ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi tusiambiane, hatusemi tusikosoane, hatusemi tusikumbushane, lakini kukumbushana kwa namna ambayo itazingatia heshima zetu, itazingatia heshima za watu wazima, itazingatia heshima za mashehe. Kwa sababu hata unapotaka kuzungumza na mzazi wako nyumbani, basi namna ya uzungumzaji wako inakuwa ni namna ya utaratibu mzuri, kwa sababu ukisema vibaya ni haraka sana mtakwenda mkorofishane, na lugha ya kukorofishana si lugha nzuri. Watukufu wa Islam, mimi Nimesema kwa kiasi hiki nilichowafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kukukumbusheni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wake katika kufikisha taarifa, kufikisha habari, lakini alikuwa na utaratibu wake kupokea habari, kuambiana kwa mtindo mzuri. Kwa hiyo na sisi tugeuze zile fursa tulizo nazo kwa ajili ya kuambiana mambo kwa lugha zinazofaa, kwa sababu tukiambiana kwa lugha zinazofaa, maana yake tutakuwa hatukasirikiani, hatuchukiani, tutakuwa tunajenga mapenzi baina yetu, kwa sababu ukimkosoa mtu kwa heshima atajua umemheshimu, hata kukasirikia, bali atakupenda. Na haya ndiyo mambo yanayosisitizwa na shekhe wetu hapa, yanasisitizwa na mufti wetu kwamba tuzungumze kwa lugha nzuri kama ambavyo Bwana Mtume alizungumza na Waislamu wa wakati wake. Kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.